Karibuni kwa tafakari ya neno la Bwana katika Jumatano ya juma la 30 la mwaka wa Kanisa. Tunaongozwa na tafakari kutoka somo la Injili, Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 30. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie.' Yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa wangu, swali kubwa ambalo linaulizwa katika Injili hii ni je, wataokolewa ni wachache? Yesu hajibu hilo swali ndiyo au hapana. Badala yake anawaelekeza wasikilizaji wake watambue kwamba wajitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watatumia mlango kwamba watataka kuingia wasiweze. Mungu ametuandalia maisha yajayo sisi sote. Lakini basi katika kuyapata maisha hayo yajayo, hatuna budi sisi wenyewe pia kufanyia kazi wokovu. Na huko kuufanyia kazi wokovu ni kupita njia ile ile ambayo Kristo mwenyewe alipita, yaani mateso na hatimaye kifo hata kufufuka. Ndiyo maana Kristo anakazia kwamba watakaookoka ni wale watakaopita mlango mwembamba. Ni mlango ule, ni njia ile ya kumfuata yeye mwenyewe, ambapo wanasema mtu atakayenifuata mimi ajitwike msalaba wake anifuate. Ndugu wapendwa, huyu aliyeuliza je, ni wachache watakaookolewa, alikuwa na sababu, kwa sababu alidhani kwamba wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Lakini Kristo anamaliza anaposema kwamba katika ufalme huo watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Wokovu wa Mungu ni kwa ajili yetu sisi sote, wewe na mimi na kila mmoja ambaye anaitikia mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo kuingia na kupita katika mlango ulio mwembamba. Na hivyo basi si swala la kwamba ni zawadi, lakini ni zawadi ambayo kila mmoja anaitendea kazi. Ndiyo maana Kristo anatuonya sisi sote kwamba tulivyosikia hao wakisema tulikula na kunywa mbele yako, ulifundisha katika njia zetu, haitoshi tu, lazima tufanye mapenzi ya yeye aliyetuumba. Ndio maana Kristo anasema kwa hawa kwamba ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Haitoshi tu kusikia neno la Mungu, Haitoshi tu kushiriki meza ya Bwana, lakini lazima tuwe watu tunaowajibika katika imani yetu, tuwe watu tunaotenda mema, tuwe watu wa haki. Tumsikilize basi Kristo wakati tunapojiandaa katika ujio wake wa pili. Tuendelee kusikiliza neno lake, tuendelee kutenda matendo ya mapendo, tuendelee kuwa wema, tuendelee pia kusikiliza na kutimiza mapenzi yake. Tumuombe Mungu basi katika nyakati zetu zote za maisha, ili na sisi basi tuwe kati ya wale walioteuliwa, lakini sio tu wale walioteuliwa, wale watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Maana anatuonya hatimaye kwamba walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.